Msami maarufu kama Mzee Musa, gwiji wa biashara magazeti hapa Dodoma, amekuwa akifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 35.
Kwa tarehe sikumbuki, ni muda kama miaka 30 iliyopita, na magazeti kipindi hicho yalikuwa yamebamba soko kabisa. Ni gazeti hizi chache kabisa, gazeti la Mfanyakazi ndio ilikuwa limebamba soko, ambalo lilikuwa linatoka mara moja tu kwa wiki siku ya Jumamosi.
Mzee Musa mimi namfahamu karibu miaka 30 iliyopita, wakati anauza magazeti maeneo ya CCM, alafu sisi wanunuzi tulikuwa tunanunua magazeti kwa foleni kwa sababu watu walikuwa ni wengi, lakini bei ndio hiyo ilikuwa senti 50 kwa gazeti moja.
Ukuaji wa teknolojia na mapinduzi ya mitandao ya kijamii inatajwa kusababisha anguko la biashara hii kwa sasa.
Gazeti saa hizi zimepanda, yanauzwa 1000, alafu anataka apate habari zote, akiingia kwenye simu akiweka kabando kake ka 1000 tu au 500, anasoma magazeti yote. Kwa hiyo anapata habari kwa njia ya urahisi kabisa. Kabla ya mitandao kweli mauzo yalikuwa mazuri. Unaweza kuuza gazeti mpaka 300 kwa siku, lakini sasa hivi unaweza kujiuza gazeti 3, 7 mpaka 10, umeuza sana we 20 we kidume. Unajisifia kweli siku hiyo kimechanganya.
Hata hivyo, mgaagaa na upwa hali wali mkavu, kwani zipo nyakati za neema.
Biashara ya magazeti mara nyingi inategemea na matukio tu. Kama kuna labda rais ameteua baraza la mawaziri, ameteua wakuu wa mikoa, ma DC, namna hii, basi utakuta kila mtu anataka kujua fulani ameenda wapi na nani kabaki, nani katoka, na nani king'ang'anizi.
Licha ya kufanya biashara hii kwa muda mrefu, lakini anachojivunia ni umaarufu tu.
Kwenye swala la pesa mfukoni, sijaweka hela mfukoni, kasi sizioni kabisa, kwa sababu hii ni kama imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo kikubwa tu labda ni umaarufu tu ndio kitu kikubwa nilichofaidika nacho hapo.
Ni muuza gazeti mkongwe, anamsikiliza mtu akiwa na shida, japo yeye sio wakala, ni muuzaji tu, lakini mtu anaweza akaenda, bwana, nimekosa gazeti, akampa. Kwa hiyo kwa wema wake ule anaendelea kuwa vijana wanampenda kwa hicho.
Kila zama na kitabu chake. Je, zama za utandawazi zitahitimisha kurasa za kitabu cha zama za magazeti? George Bara, Azam News, Dodoma.